Tulisema saa 6 kuna press pale TFF Karume pale.
Kuna press conference. Eh. Kwani kuna jipya?
Pata habari kabla ya saa 6 haijafika.
Eh.
Mambo si mambo. Oscar, Oscar.
Bana, uko salama?
Tuko mzuri?
Uko sawa lakini?
Niko sawa sawa kabisa.
Vizuri kabisa?
Kamati inasemaje?
Tuambie.
Kamati ya uchaguzi inasemaje?
Nimepokea email kutoka kwa kaimu mwenyekiti wa uchaguzi wa TFF
Aha.
Ndio.
akinipa matokeo ya fomu ambazo tulijaza na kurudisha za kugombea nafasi ya urais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, na kwa mujibu wa email ambayo nimeipokea
Okay. Okay.
Ndio.
nimeenguliwa kwenye uchaguzi huo na nimepewa sababu tatu ambazo zimeandikwa ndani pale.
Okay.
Kwa hiyo nimekwisha pokea hiyo taarifa na nitakaa na mimi nitaitisha mkutano na waandishi wa habari, nitakuja kuzungumza nao juu ya matokeo haya ambayo nimeyapokea.
Hizo sababu ambazo zimetolewa mzee wangu, umeridhika nazo?
Ni sababu ambazo nitaenda kuzi address sababu hizo ambazo nimeandikiwa na kaimu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF. Nitazungumza hizo sababu na nitazungumza mambo mengine yote ambayo yanahusiana na mpira wetu wa Tanzania.
Hauwezi kutudokeza japo kidogo, Oscar, Oscar?
Nitakuwa na nyima haki pia vyombo vingine kwa sababu niko EFM, kwa sababu tu mimi nafanya kazi hapa, lakini kuna vyombo vya habari vingi ambavyo kwa pamoja tulifanya nao kazi kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo nimepokea hii taarifa. Kwa hiyo nitapata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari na nyinyi kama EFM na TVE na wakaribisha pia.
Ndio.
Oscar, labda baada ya kujaza fomu na kurejesha fomu pia hapo kumekuwa kuna kipindi ambacho kamati wameketi, walikuita, kuna kitu walikuuliza labda kabla ya kukuengua,
Hapana, nimekutana na kamati ya uchaguzi ya TFF mara ya kwanza wakati nakwenda kuchukua fomu, na mara ya pili ilikuwa ni wakati ambao nimeenda kuirejesha.
na kulikuwa hakuna mazungumzo yote?
Hakuna mazungumzo yoyote.
Tutarajia hatua yoyote baada ya press?
Hatua inayofuata ni press. Kwa hiyo tusubiri kwanza press, alafu baada ya hapo kama kuna kitu kingine kitaanzia hapo kwenye press. Press ndio itaenda ku address kila kitu ambacho nataka kuzungumza na Watanzania.
Lakini mara baada ya kupata taarifa hiyo umeshtuka mzee wangu, au ulitarajia hilo?
Hayo na mengine mengi tukutane nayo kwenye press ambayo nitaenda kuzungumza na wanahabari.
Hizo sababu tatu ambazo wamezitaja kamati ya uchaguzi, kwa wewe unavyozitazama ziko sawa sawa?
Majibu yake yote hayo yako ndani ya mkutano wangu na waandishi wa habari ambao nitaenda kuzungumza nao siku chache hizi ambazo ziko mbele hapa.
Lini unakwenda kuzungumza nao? Lini?
Nitatoa taarifa.
Baada ya taarifa hii kukufikia haijakuvunja moyo wewe ukiwa kama kijana ambaye una malengo ya kusaidia soka letu?
Hayo na mengine yote yako kwenye mkutano wangu na waandishi wa habari.
Lakini mzee wa Kaliua, kwa sababu jambo hili bado ni la moto moto, usiache hiyo press ikawa kwa muda mrefu sana, yani iwe kesho ama kesho kutwa, watu tujue jambo linakwendaje.
Tupate kusikia jambo.
Nitazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari ndani ya siku chache hizi. Sasa chache wakati mwingine ni very subjective, lakini ni ndani ya siku chache.
Okay.
Kawia ufike. Kwa hiyo nitazungumza ndani ya siku chache hizi zinazokuja.
Hiyo email ambayo umepokea kutoka kwa kamati ya uchaguzi inakupa nafasi labda ya kukata rufaa ama kwenda sehemu yoyote
Nitazungumza huo mzigo wote kwenye mkutano wangu na waandishi wa habari.
Maneno mawili tu kwa wakazi na wapenzi ambao wanampenda mzee wa Kaliua wa Tabora na Dar es Salaam kwa ujumla kuhusiana na hili, kwa sababu hata sisi miongoni mwetu tumeshtuka kidogo,
na Tanzania kwa ujumla.
Yeah.
na Tanzania kwa ujumla.
Tukutane kwenye mkutano wangu na waandishi wa habari tuweze kuzungumza kwa pamoja na tuweze kujua uelekeo baada ya kutoka hapa tunaelekea wapi.
Ujambo lakini.
Niko vizuri.
Basi na kazi.